Yes bana, yes. Mambo vipi? Mambo ni aje? Kwema kwema kabisa. So bana, pongezi kwake Malkia Rose Muhando kwa kuweza kufikisha subscribers milioni 1, lakini si tu subscribers milioni 1, bali hiki alichopewa kinaendana na hao subscribers. So bana, hii ni Golden Award kutoka kwa YouTube. Wale wa watu wote ambao wanafikisha subscribers milioni 1 basi huwaga wanapewa hii zawadi, kwani hii inatoka kwa wenyewe YouTube ambao wamekuwa wakisupport kazi mbalimbali za watu, na pindipo wanapofikisha subscribers milioni 1 basi huweza kuwazawadia hii zawadi ya dhahabu kutoka huko kwa YouTube. So kwa wale ma content creator ama watu wote ambao wanafahamu suala zima la YouTube basi wanaelewa hiki kitu. So mtu yoyote ambapo anafikisha subscribers 100,000 hupewa ile Silver Awards ambayo utadumu nayo mpaka pale utakapofikisha subscribers milioni 1. Lakini ukifikisha tu milioni 1 basi wanakuzawadia zawadi nyingine. So bana, hii ni zawadi kutoka kwao YouTube wakiwa wamempatia Malkia Rose Muhando kuwa ndo tunaweza kusema ndo mwimbaji wa kwanza wa nyimbo za Injili kuweza kufikisha subscribers milioni 1 ndani ya Tanzania, lakini pia nje pia mipaka ya Tanzania, yani Afrika Mashariki na Kati, kwani Malkia Rose Muhando amekuwa akifanya mengi na makubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. So bana, hii ni furaha kwake Malkia Rose Muhando, na sisi tunampongeza kwa kuweza kupata hii tuzo ya dhahabu kutoka kwa YouTube. Na si Madora TV bana, tunatamani kuipata, kwani na sisi pia hii furaha ambayo anayo leo Malkia Rose Muhando na sisi tunaitamani jamani. Kupata hii tuzo sio kitu kidogo. Drop comment hapo chini utuambie wewe, je, na wewe umesubscribe kwenye channel ya Malkia Rose Muhando? So kama umesubscribe basi utakuwa unaungana naye katika hii furaha ya kuweza kupata hii Golden Award kutoka huko YouTube. Bye bye.
Meneja wangu Abel Shango Makala ambaye yeye amekuwa sosi kubwa ya kufanikisha mimi pia kufika hapa nilipo, kufanya mambo mazuri, amenisaidia. Sijui hata niongee nini, nashindwa kusema. Mungu akubariki sana meneja wangu popote pale ulipo. Mungu akutunze, akuinue, akuhifadhi kwa ajili ya ufalme wake. Amina.